Tafsiri yake ni nini? Kiwango cha kuzaa, hata kama utazaa, hakitakuwa sawa na yule ambaye hana magugu. Yaani kabisa kiwango cha kutumika hakitafanana sawa na yule ambaye hana magugu. Kama ni kuimba, unaimba pamoja na gugu, ndio utaimba na ni sahihi kabisa, lakini una gugu, uwe na uhakika kiwango chako cha kuimba hakitafanana, kiwango chako cha utumishi hakitafanana, kiwango chako cha kufanikiwa hakitafanana. Kwa nini? Chakula ambacho kitakiwa kiliwe pamoja, kiliwe na ngano peke yake, kinaliwa pia na magugu. Na kuna watu kabisa wamekuja kwetu kama mapando ya adui kabisa. Hawa watu wamekuja kwenye maisha yetu, mwanzoni unataka kuanza jambo na wao wanakuja wanakuwa magugu katikati yetu. Biblia imewafanisha na magugu, kwa sababu ukifuatilia mfano huko mbele anazungumzia magugu ni wana wa Ibilisi. Okay, maana kama ni wana wa Ibilisi, ni wana Ibilisi ndani, wana Ibilisi ndani. Maana yake kwenye kila unachokifanya adui huwa anakuja anaweka mapando ili aidha kuua unachoanzisha au kukidhoofisha unachoanzisha. Ndio maana kuna watu wameokoka, Ukristo ni mgumu kuliko kawaida. Kafuatilie, ana magugu alafu hawezi kuyang'oa.